Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuweka maneno mazito kwelikweli kwenda kwa Wema Sepetu kwamba bwana, kwa wale ambao walikuwa wanataka kumchangia mambo ya gari sijui na nini, anawaambia bwana, acheni hayo mambo ili msije mkaanza kumsimanga. Cha msingi nendeni tu mka download app yake, mlipie. Huo ndo utakuwa mchango wenu mzuri na support itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu utakuwa umetoa msaada lakini kupitia kazi yake.
Msaada wa kutosha. Kazi yake. Na sio kumchangia free, mwanze kumsimanga baadaye.
Sasa Mange Kimambi akuja akasema kwamba sasa Tanzania, hebu tuache unafiki. Mlikuwa mnasema mnataka kumchangia Wema Sepetu gari, alafu baadaye mje kumsimanga nalo. Sasa hii ndo njia sahihi kabisa ya kumsaidia ili afike malengo yake bila kusimangwa. Anasema yani robo tu ya followers wake wakilipia subscription ya app yake, hanunui gari tu bali ananunua pia na nyumba na hatokaa kusimangwa tena, maana hii ni kazi ya mikono yake. Yani nusu ya followers wake tu akimlipia app yake hata kwa mwezi mmoja tu, Wema Sepetu anakuwa milionea, ila wengi wenu ni wanafiki tu. Mimi nimeshalipia subscription ya Wema app, wewe tu bado ndo unasubiri sijui nini. Fanya kuswipe uone malipo yangu yamepokelewa. Hata bestizo akicheki huko kwenye system atakuta dada wa taifa tayari nimeshalipia Wema app na nimekaa mkao wa kula kusubiria episode nyingine. Kama kweli huyu ni last born wa taifa na ni Tanzania sweetheart, basi kalipieni app yake muoneshe kweli mnampenda na sio kutaka kumpa misaada masimango. Sepetu sio mtu wa kupewa msaada bwana, ni mtu wa kusapotiwa kwenye kazi zake. Kwa kulipia app yake ndo kuonesha ukweli unamsapoti Wema Sepetu. Anasema Sepetu anakupendaga sana kwa sababu wewe ni mwelewa sana. Hata nilivyosema wala watu wasikuchangie ulinielewa naongelea nini. So wala hata ukininunia, ingawa fans wako wote walininunia.
Nichukia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo kule hakuna umbea, mambo ya mapishi tu, hata sisi tunaweza pia kupika.
Kwamba hiyo hapo yenyewe imekaa kwa ajili ya msosi msosi. Lakini sio msosi kwa sababu anapiga story anapokutana na mastaa huwa anapiga story za mastaa yani kwa ni umbea sasa tena kwa sababu anakuja kupika na nani?
Yaani pia kule kuna umbea.
Amemchukua Alikiba. Alikiba anasikia sasa hivi Amini imekuaje? Kwa zile na wapiki yani kwa ni story yani kama vile mashoga yani mashostito yani wamekutana wanaanza kupiga story mbili.
Wapiki tu.
Mkako ameomba talaka. Imekuaje hii? Kule zipo story za kutosha.
Kwa sababu kwamba sasa mmeanza visingizi. Mange Kimambi sasa anakuja kumjibu kwa kusema aliyesema kwamba kule hamna umbea. Sasa mmeanza visingizio nyie. Wakati mliposema mtamchangia gari kulikuwa na umbea gani mngepata?
Nendeni tu hivyo hivyo.
Sasa kwamba alafu app yake jamani, hata niambiwe nilipie mara 5. Mimi anasema kwamba mimi nafanya tu kwa sababu nampenda sana.
Wema Sepetu. Mashabiki hao, mashabiki wa kufa na kupona. Ukipata watu kama hivyo, watu 200 wa hivyo, hauhitaji kupata hela. Ukiwa na watu kama hao, ukiwaambia tuna shida fulani hivi, wanakusaidia mapema sana.
Mwingine anasema kwamba wanawake tuinuaneni jamani, mimi nimekupenda zaidi. Ukitaka kumsaidia hata mwanao mshauri afanye kazi na sio kuomba kuchangiwa.
Okay? Ndio wazo kubwa sana. Watu ambao sisi kidogo tumekuwa zamani, unaambiwa usiombe pesa, omba kazi. Na ukienda sehemu yoyote, ili uweze kupata msaada, yani omba kazi, usiombe naomba hela ya kula. Mablaza, naomba kuna kazi yoyote hapa za nikafanya nini kwa nisaidia nikapata shilingi hata shilingi ngapi nikala. Kwa yule mtu atakwambia sina kazi ila shikia hapa 2000 ukale. Na sio kufika moja kwa moja naomba hela nikale. Afu wewe ni wa kiume. Sometimes kazi, ukifika kuomba kazi unaona hapo kweli hapa anatafuta kitu, anapambana aweze kupata kitu.
Huyu ni jeshi. Mwingine anasema kwamba app inagoma, nimelipa toka asubuhi, na hiyo namba ya msaada nimeitext muda mrefu tu lakini hakuna kipya. Anasema kwamba sister hapo, kwamba sister hapo mbona inanishinda kujiunga, inanitaka niweke password lakini nikiweke nakataa. Kwa sababu kwamba last born wa taifa, ngoja nika download app yake japo malipo yake nayo yamechangamka.
Ya, unajua hapa hata Mange mimi naamini atabadilisha. Yaani kishaona mwitikio wa watu umekuwa mwingi. Au unajua sometimes pia mtu anaweza kabadilisha, ngoja nione kwamba unaona si watu wananitukana wengi sana, ngoja nibadilishe bei iwe hivi. Baada ya kuonekana watu wamekuwa wengi, Unasiri hii ni ya kivutio cha wateja. Bukubuku hizi anavuta wateja. Mwisho wa siku akwambia bei zimebadilika kulingana hiki na hiki, imekuwa pesa hii. Watu watalipa mbona.
Sasa kwamba kipindi anapanga msururu wa wanaume, kipindi anapanga msururu wa wanaume alikuwa hajui kuna siku atazeeka mpaka asipate wa kumuonga, apeleke ujinga wake huko. Kuchangiwa kwa lipi sasa? Kuchangiwa kwa lipi sasa? Kwa kipi sasa alichokifanya? Anasema kwamba hili taifa zaidi, kwamba achangiwe kwa kipi sasa alichokifanya kwenye hili taifa zaidi ya kufundisha watoto wadogo udangaji.
Jamani. Sasa kwani amekwambia anataka kuchangiwa? Yeye kama msupport kazi yake, ana kazi yake. Ni sawa wewe unasikiza nyimbo za Harmonize za nani?
Alafu ili jamaa yetu zaidi kipindi anapanga msururu wa wanaume alikuwa ajui kwamba ipo siku atazeka kosa hata kumuonga.
Unajua atazeeka. Ah bwana. Kwa yani yeye Wema hajaomba hiyo pesa. Mange Kimambi pia amesupport kwamba jamani, kama acheni mambo ya kuchangia, nendeni mkasupport kwenye kazi yake ambayo anaifanya. Huyu ana app pia ni mwigizaji, kwa hiyo kazi zake anazozifanya ndo msupport na sio kutoa pesa mnamchangia eti tu. Hajaomba msaada, hajaomba simu msaidieni hela kazani kale sini, hapana. Mara hela gari hajaomba, ni mashabiki tu walijitoa. Lakini Mange anawashauri baada ya kumchangia pesa nendeni kwenye kazi zake anazozifanya msupport.
Kwa sababu kwamba Sister Mange, wabongo wanaga die hard fans, bali wana mafuasi. Wana wafuasi.
Yeah, kweli yani. Kabisa yani wale ambao kwanza kujitoka chochote yani ni wachache sana. Unajikuta kwenye followers walionao milioni 9 hao wapo watu kama labda hata 1000 au 2000.
Buku tu. Hata buku unaweza zifike jelo.
Ukuta watu wachache sana ambao kama mimi namuelewa sana, yani mimi yani wewe chochote anachosema mimi naweza kufanya.
Yale mengine tu anaenda kupenda sana basi tu.
Wapo yani wale ambao walijitolea mwanzoni wale ni wale kwa unaona kwa ambao watu walisema kwamba tunamchangia nini, ukuta kwa ndo wale mashabiki zake ambao wanamuelewa yani kindakindaki, kila anachokifanya na support, kila anachokifanya na support. Hao wapo hivyo. Kwa hiyo ukuta milioni 9 hao watu wachache sana walionao ambao wanakufa na kupona. Mondi kwenye hao milioni 14 alionao followers, unakuta watu 2000 au watu 3000 au unasema kwamba ya ndo watu wangu yani hawa, lakini wengine ni maadui wa kutosha tu kuja kuangalia amefanya nini.
Unaweza kukuta buku ndo anajitolea kwenye matatizo. Anaweza kukuta sio maadui, wafuasi.
Wanafuatilia tu yani ulichokiposti, lakini sio
Ukiposti wewe unaona Diamond ambaye tatizo achangiwe, anaangalia tu.
jamaa sasa anasemaga na hela huyu.
Wanakuwa tu wanaenda hawasemi hata hivyo, wanakuwa tu wanaenda wanaangalia, fikisha hela nyingi. Unaona watu wanapambana.
Watu wana roho nzuri sana hizi. Watu wanajitolea ba.
Atajitolea. Hatari sana. Linahama linaenda kwa Alikiba. Vipi huku?
Upepo ukoje?
Hatari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.